Ni kweli Idris Shabani kutoka Kabro TV Mariakani. Kabro TV Mariakani ni channel ya kuwa imeweza kusaidia watu katika hii barabara mnayoiona hapa. Hii barabara ilikuwa ina ajali nyingi sana, hata mwenyewe inashangaa. Ona hata hizi bumps zimewekwa juzi hapa. Sasa Kabro TV wameweza kusaidia na kuongea na governor na kuongea na senator kutengeza barabara kama hii na kuendelea. Sasa ni kweli tumeweza kuwaita katika governor, senator na waziri kuja kuongea maongezi yao ya kuwa ni kivipi walienda kudiscuss mpaka wakaongea maneno haya mpaka wakatengeza barabara kama hii ikawa sahihi, iko salama, haina mananio ajali. Hata kama ajali imetokea basi itakuwa ni kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cheki ni sawa, governor, senator wameweza kutusaidia na waziri pia wakaona kitu kama hichi. Jambo la kwanza tuweza kumkaribisha senator kiasi aje ongea yake mawili matatu yale aliyokuwa na governor wakiongea. Senator, karibu.
Asante kwa hayo.
Aha.
Natumaini mnamko vyema na hata mnapumua, mnatoa sauti, mnatoa pumzi. Mimi kama senator niliongea na governor kuhusu mambo na barabara, mambo sijui gari ziko mbio, hii highway ya kwenda Marekani to Mombasa. Nikaongea naye tukasawazisha mambo, ikasemekana kutatengwa pesa kidogo za kuweka bumps na hata zinginezo kule ni nyingi. Hata hivyo masuala haya yamechukua muda mrefu sana, watu wamelalamika, oh, kazi haiendelee, lakini kazi inaendelea, si kwamba haiendelei. Mimi na governor ni kama tunafanya kazi yetu kwa juhudi, na hata hivyo tutaendelea kufanya kazi yetu. Na asante kwa hiyo mwanahabari, umeeleza, umeelewa.
Tunakushukuru sana katika yale senator aliyotoa haya maongezi haya kuhusu hii barabara. Ni kweli tunaweza kumkaribisha angalau gavana wetu aweze kuja kutoa mawili matatu kivipi aliweza kuunda barabara kama hii na kuenea vizuri mpaka sasa hivi tunaona iko sawa.
Ngoja basi.
Gavana, tutakuomba karibu.
Kwa jina kamili naitwa Gavana Twahiri Mohamed, niko katika mtaa wa Mariakani. Niko katika mtaa wa Mariakani. Bas, unapoona hii barabara hapa ilivyokuwa, ilikuwa inasababisha ajali kila time, yaani kila wiki au mwezi wakosi magari kugongana, hata watu pia kugongwa, watoto kukanyagwa kanyagwa. Lakini nikasikia kilio cha wananchi wa Mariakani, wakanambia kwamba katika mtaa hapa kwa chai, basi kuna majali kila time yanatokea. Ikabidi nije nifuatwe na watu wa Kabro TV Mariakani waje wanielezee mambo yalivyo hapa barabarani. Nami siku sita nilipiga moyo konde, nikaja hadi hapa nikaangalia mandhari yale, alafu nikaita wafanyakazi. Nilipoita wafanyakazi, basi wakatekeleza mambo haya
Naam, tumeweza kumsikia gavana alichokiongea ama alichokitoa kinywani chake kwake na kueleza maneno kama haya. Naam, sisi kama Kabro TV kutoka Mariakani tunaweza kusema kuwa twawashukuru katika gavana na senator kufanya mambo kama haya. Pia tusipoweza kuwashukuru, tuomba tu angalau hata kama ni wakati mwingine tuona kabisa vitendo walivyovifanya, angalau kama ni kweli wataweza kupigania tena uchaguzi utakaokuja, basi tuomba. Mimi kikwangu mimi mwanahabari, mimi kama vile Idris kutoka Kabro TV Mariakani, mimi kwangu mimi nitawapa kura yangu. Sijui wewe mtazamaji hapo, sijui utaweza kufanya nini. Naam, gavana, tuweza sema kuwa ni asante ulichokifanya hapa. Naam, tuweza kumshukuru angalau gavana aende akaketi na kumwita waziri wa usalama kuja kutueleza maneno machache angalau.
barabarani.
Waziri, angalau kiasi
Nashukuru, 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 nashukuru kwa leo. Hii barabara tumezidi kuweka usalama tena. Ukiona kuna mahali makamera tumeweka, au wenye wanaweza over speed yao wanaangaliwa vizuri, wasifanye mambo ya kuwa nini ya uchafu uchafu. Tukaweka mabampu hapa barabarani, kuna usalama tosha. Tukaanza kuweka ma security au ma traffic wamejaa kila mahali, wako wanaangalia wenye wanaharibu barabara yetu. Hatumeweza kuangalia hadi hao madereva wenye wanapeleka hao magari wanakaa dereva aina gani, hao madereva wakawe dereva wenye watumii kilevi kama wanataka kupeleka gari. Tumeweza kushukuru sana kwa Mungu kutujalia tukafanye kazi kubwa kama hii, kutengeneza barabara highway tosha, tukaweka kila kitu. Asante sana.
Naam, kama vile waziri alichokisema ni kuwa tunamshukuru kwa yale maneno aliyotuambia. Naam, mtu kama governor ameweza kutueleza, senator pia akaweza kutueleza na waziri pia akaweza kutueleza. Naam, tunawashukuru pia wote waliotukaribisha sisi kama Kabro TV o Mariakani. Tunawashukuru, tunasema ni asante, kila laheri na katika mahali kama hapa.